Wamechukua fedha za halmashauri wanatiana kwenye akaunti zao binafsi. Mmoja kawekewa milioni 103, mmoja milioni 65. Mtumishi wa umma. Wanafanya hii halmashauri shamba la bibi. Alafu wanataka mbunge acheke cheke. Wewe utakuwa mbunge namna gani? Mimi sipiti njia hapa ndo nimefika. Kwa hiyo kama nimefika nitahangaika nao wapita njia mpaka tujue mwisho wake ni wapi. Na madiwani lazima mnisaidie. Of course mimi ni jeshi la mtu mmoja. Kwenye haki mtu akiamua kuniunga mkono nitakwenda nayo, akiniacha nitakwenda mwenyewe kwa sababu haki haijawahi kushindwa. Sheria za manunuzi zinasema kabisa mtumishi hata kama unapewa interest kwenye akaunti yako haitakiwi kuingiziwa zaidi ya milioni 10. Wewe unamuingizia mtu mmoja milioni 103. Alafu tukienda kwenye shule zetu, madarasa yetu vumbi tupu. Nenda kwenye shule za msingi, kuna madarasa mengine hayana sakafu. Nenda kwenye shule zetu kule, mvua zikinyesha mazingira sio mazuri. Alafu watu wanakaa wanakula kula hela tu hapa, alafu wanataka mbunge aungane nao. Nataka niliwaambia toka mwanzoni, tukikubaliana siku mkiona tumeungana, huu msitu utaisha. Acha nihangaike nao, mimi nilinde msitu wetu. Na hapa nimesema rasha rasha, lakini ninakwenda bungeni, ninakwenda kuweka data zote, kwa sababu najua kila aliyekula hela na akaunti yake aliyowekewa. Maana mimi katika kitu sijui ni majungu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.